Sizikwi nayo.
Hello.
Mambo vipi?
Poa.
Umeshindaje mami?
Salama.
Ni Okumu hapa nakupigia simu kutoka Radio Maisha ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes.
Unasema kwamba uko na jambo ambalo kwamba uzikwi nalo, eh?
Yeah, nilituma jana ujumbe.
Jambo lako. All right. Jambo lako ni gani mami?
Okay, ilikuwa mambo ya mtoto kupeleka mtoto hospitali.
Okay.
Yes, na wakati mwingine inapata hata labda si mgonjwa.
Wewe unapeleka mtoto wako hosi mtoto akiwa si mgonjwa.
Okay, mara ya kwanza alikuwa admitted huko, alizaliwa with 7 months.
Oh yeah.
So nikakaa huko almost a month and a half hospitali.
All right. Ehe.
Sasa nikaangalia mazingira ya kule, kuna kula, kuna kunywa, kuna pakulala pazuri, kukombea na penye ninaishi nyumbani. Mimi mwenyewe sina wa kunisaidia.
Oh. Unasema wakati ukikaa na mtoto hospitali mazingira yalikuwa mazuri mno.
Yeah.
Hii kukunywa kwa makunywa maji ama mnakunywa nini?
Chakula tu mzuri mzuri, naangaliwa kwa karibu ili mtoto apate maziwa.
Na ulikuwa mnakula kama mara ngapi kwa siku?
Like 5 meals a day.
5 meals a day ulikuwa unabomoa.
Hiyo ni hospitali.
So baada umetoka na mtoto hosi umekuja nyumbani, umeolewa mwanzo mami?
Nilikuwa nimeolewa, lakini tangu nipate huyu mtoto tabu zikakuwa mingi, babake akakimbia.
Yeah. Baba alitoroka. Sasa wewe unasema sasa hivi unaishi kama single mother, eh?
Naishi kama single mother na watoto wawili,
Sasa huwa unampeleka mtoto hosi ili tu upate nafasi ya kula.
pakukula na pakulala. Juu ukiangalia nyumbani hata pakulala hakuna.
So ukipeleka mtoto hosi huwa unakaa kama muda gani?
Okay, huwa naeleza tu vitu zenye haziko za ukora ukora.
Kwa mfano mwai danganya mtoto amefanyika nini?
Okay, naweza fika huko niseme labda alikuwa ameconvulse, alafu wanaanza kuwa na wasiwasi, mwenyewe ukimwangalia ni mdogo.
Ehe. Yeah.
Preterm baby alizaliwa kwa underweight. Sasa wakiangalia hivyo wanasema mtoto kama huyu hawezi mrelease aende nyumbani,
Alazwe. Alafu analazwa kama muda gani?
alazwe hata kama ni wiki moja, kama wiki moja
Wiki moja uko hospitali mtoto anatibiwa ugonjwa ambao haupo.
wanangoja waone hizo convulsion, ndasema labda aliconvulse usiku.
Ehe. Lakini unapata 5 meals a day.
Ndio
Sasa wakati uko hosi, yule mtoto mwingine anabaki wapi?
unabaki kwa rafiki nyumbani huko.
Okay. Sasa kwa kifupi unasema wewe ukipeleka mtoto hosi sometimes si mgonjwa, lakini kwa sababu unataka kula.
Ukiangalia nyumbani kweli mambo hayaendi kabisa, hata saa zingine yanakosa hiyo maziwa ya kunyonya.
Na umefanya hivi kama mara ngapi ama toka lini?
Mara yenye aliadmitiwa ya kwanza ilikuwa mwezi wa 3, hiyo ndio ilikuwa really ya kwa mgonjwa,
No. Toka umekuwa released from the hospital, umerudi mara ngapi kwa kudanganya sasa?
karibu mara 3.
Mara tatu.
Yeah.
Na hujawahi patikana.
Hapana, sasa si wanajua tu hali za mtoto vile alienda mara ya kwanza alikuwa na complications mingi. Sasa wanaamini tu huenda ikawa ni ukweli.
Na katika ujumbe wako pia umesema kwamba uwaga unajisaidia, yani wewe unachukua sheria mkononi ikikuja swala la mapenzi.
Ni ukweli.
Uwaga unatumia ndizi.
Lakini si mara mingi.
Oh, lakini mara moja moja unatumia ndizi.
Si mara mingi.
Oh, sasa huwa ukiona ndizi unafikiria tu kwamba ubomozi.
Hapana, si hivyo. Ni ile huwa ikikuja ndio nitatafuta.
Sasa ndizi, kuna ndizi umenunua umeweka kwa nyumba maalum kwa shughuli hii.
Hapana, si ni ya kutafuta tu moja, ikimaliza inatokana hivyo, hakuna.
Sasa unatumia ambayo ndizi ambalo limeiva mabichi.
Imeiva.
Unatoa maganda?
Hapana.
Hivyo hivyo. Na wakati umetumia ndizi unaridhika.
Ndio.
Na kwa nini unatumia ndizi? Hakuna mwanaume yote ambaye kukutaka toka mumeo atoroke.
Wako, lakini naogopa, sipendi kabisa, siwapendi tena.
Unaogopa nini mami? Unaogopa nini?
Sijui, naona tu wote ni wasaliti, ni wale wale.
So mara yako ya mwisho kutumia ndizi kujiridhisha kimwili ilikuwa lini?
Mwezi wa 5 hivi, last month.
Mwezi wa 5, kama mwezi mmoja uliopita. Na uliridhika kabisa ukahisia kwamba hisia zako za kimapenzi zimekamilika.
Ndio.
Wow, wow, wow. Sasa Ikitokea sasa hivi umepatwa na hizi hisia, utatafuta ndizi bado ama utafuta mwanaume?
Okay, si zenyewe haziji kila wakati.
Ya, ikitokea kwamba zimekuja, tuseme kwa mfano.
Okay, wale kina wanaume wale mi waona wote tu ni wale wale watanitenda, kwa kuwa mwenye nilikuwa naye sikutarajia angenitenda alivyonitenda. Sasa nikachukia wanaume. Ninao wengi wanaonipenda, wako wengi tele kwenye simu yangu, ninao wenye wanazungukia mlangoni, lakini sijapata nguvu ya kukaribisha hata mmoja.
Yeah. Sasa mami, wakati umechukua ndizi unatumia ndizi, do you feel guilty?
Na wanajihukumu baadaye.
Baada ya kuridhisha mwili?
Ndio.
Lakini by the end of the day your feelings are complete.
Yeah.
Okay, sasa ndani ya Sizikwi Nayo mami, ungependa leo tukusaidie vipi?
Okay, mimi ningependa tu kama kuna mtu anaweza kuwa na kibarua hivi enye anaweza nisaidia niende na watoto wangu nifanye nisaidie watoto wangu.
Yeah. Kibarua chochote kile.
Okay, mimi ni msusi na pia mimi ninapika keki, ni chef.
Yeah. Alright. Kwa hivyo ukipata mtu ambaye ako na saluni unaweza fanya kazi ya ususi.
Naweza fanya kazi ama hata baking, naweza bake mikate, cakes.
Lakini pia Alright.
Pia ya nyumba, hata nikipata, hata kama ni kwa boma, niende tu ili nikae na watoto wangu. Juu saa zingine kweli nakaa hakuna chakula kwa nyumba.
Yeah.
Kulala ni chini kwenye gunia na mtoto mchanga.
Yeah. Na huyu mwanaume hata watu wa kwao hawajawahi kukutafuta.
Huyu mwanaume nilijaribu kupigia watu wa kwao, ukipigia baba yake anakwambia tafuta bwana yako, kwa hiyo mwenyewe ukimpigia ni blacklist.
It's okay mami, nadhani umeeleweka. Kama kuna mtu yoyote ako na kazi, nikifikiwa nitakufikia. Sawa sawa mami.
Yeah.
Lakini wanaume wote hawafanani jamani. Ili swala la ndizi, kuna siku labda ndizi litakatikia kule kwengine, itakuwa ni kesi kubwa sana jamani, eh?
Ilishawahi tokea
Ah!
siku moja.
Ikawaje?
Wakati nilisimama yenyewe ikaanguka, nilikuwa nimeshindwa nitafanyaje sasa.
Oh, ili katika uko umelala?
Ndio.
Ukasimama ikatoka.
Ndio.
Ah, Mungu anakupenda.
Nilishinda hapo, unaenda hospitali utaeleza aje?
Ah, utaeleza aje?
Lakini
Inabidi usimame itoke.
sikudhani ka ingetoka. Sasa nilikuwa nimesimama napiga mahesabu nikaona yenyewe ikatoka.
Ulikuwa na hisi uchungu?
Hapana.
Okay. I wish you all the best mami. Kukitokea mtu kwamba ana kazi nitakutafuta, lakini kikubwa ni kwamba tafadhali wanaume wote hawafanani. Ili swala la ndizi kuna siku litakatika na likose kutoka.
Nimeacha.
Uko wapi sasa mami?
Niko Kitale.
All right, all right. Shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo. Endelea kutegea Sizikwi Nayo. Sawa sawa mami.
Okay.
I wish you all the best.